Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku ya Jumatano hii hapa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa, ambaye mimi huwa nakusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na leo moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wanakuambia mzazi mwenzake Masogange anika aliyoyaficha, yaliyojificha mpenzi, yaliyofichika. Mpenzi mtazamaji, hapo anakuambia aliyemburuza Ali Kiba mahakamani apasua jipu. Anakuambia aongea na Risasi kwa dakika 30, ndoa ya Kiba yatikisika. Anakuambia huyu hapa aliyemburuza Alikiba mahakamani apasua kichwa ni binti ambaye alizaa na Alikiba. Mpenzi mtazamaji, amemburuza pia Alikiba mahakamani kwa kudai kwamba matunzo ya mtoto. Mpenzi mtazamaji, anakuambia ameongea na Risasi kwa dakika 30, ndoa yao yatikisika. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza ili hapo gazeti la Risasi katika kurasa zake za nyuma wanakuambia fundi magari maarufu awatoa machozi nduguze. Pia nakwambia hapa pichani kama unavyomwona Zari, mpenzi anakuambia Zari azima ngebe za Diamond. Mpenzi mtazamaji, kama unavyomwona hapo wanaonekana kwamba amenunua gari jipya aina ya Range Rover. Wanakuambia Zari azima ngebe za Diamond Platnumz. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, kumbuka ni magazeti ya udaku. Wanakuambia hapa wanakuambia Diamond Harmonize wazichapa na bouncer wao. Wanakuambia Diamond pamoja na Harmonize wazichapa na bouncer wao. Chanzo penzi la moto la mzungu wa Harmonize na Zari. Walisimamisha kazi kwa meseji hakukubali. Walimsimamisha kazi kwa meseji hakukubali. Hizo ni za chini chini mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Sani. Ukigeuza katika kurasa za nyuma gazeti la Sani hapo anakuambia mashabiki wanaoomba mtoto Dogo Janja Irene Uwoya. Mashabiki wawaomba mtoto Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Wanakuambia Nikki wa Pili auota uwaziri. Pia anakuambia Davido azidi kujiachia na mpenziwe. Afu anakuambia hapa Sergeant uchangudoa si jambo dogo. Huyu Sergeant anakuambia uchangudoa si jambo dogo. Pia anakuambia Nikki wa Pili auota uwaziri. Niachane na magazeti ya udaku sasa, nikamate gazeti mpenzi mtazamaji ili hapa la michezo. Gazeti la michezo ili hapo anakuambia Kikwete atajwa wenyekiti Yanga. Pia nakwambia hapa TFF yaagiza uchaguzi haraka Jangwani. Wanakuambia hapa John Bocco anarudi Azam FC, atengiwa dau la shilingi milioni 150 mezani. Alafu anakuambia Mo awachangia noti wachezaji wa Simba. Anakuambia pilau ya ubingwa Simba iko Singida. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Dimba. Kwa juu hapa anakuambia Yanga yaongeza bunduki tatu Kafu. Anakuambia yumo striker Nigeria Mtogo na kiboko ya Simba FC. Pia anakuambia Yondani Tishishi Mbichirwa Kamusoko nao warejea. Hilo ni gazeti la Dimba. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, katika kurasa za juu gazeti la Dimba anakuambia Wenger nina ofa nyingi sana. Alafu anakuambia Conte bado anaiwaza top 4. Pia anakuambia usiye mpenda kaja. Yaani usiye mpenda amekuja. Mbaya wa Ronaldo kuchezesha fainali UEFA. Katika huyo usiyempenda kaja wanakuambia ndio mbaya wa Ronaldo sasa anakuja kuchezesha fainali UEFA. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate Champion. Gazeti la Champion hapo anakuambia Rasta Mtogo awalainishia Yanga Sport Club. Pia anakuambia hapa wakitwaa ubingwa Oku Simba watengewa milioni 180 za ubingwa. Yaani wakichukua ubingwa Okwi wanakuambia Simba wapo watatengewa milioni 180 za ubingwa. Pia anakuambia Uhuru akamatwa na Bastola Sauzi atupwa ndani. Pia nakwambia Okwi Simba tulieni, tunashinda mechi zote.
Pia nakwambia Mkongo apangua kikosi kimoja Dar es Salaam kingine Mbeya. Pia nakwambia Yanga ya salimu amri Simba Sport Club ni bingwa. Hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, katika za nyuma hapa nakwambia mpeni Marcelo picha ya Sara aanze kuiombea. Pia nakwambia hapa kwa chini hapa nakwambia Hazard aichomolea Manchester United. Hilo ni gazeti la Champion katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapo. Sasa nikamate gazeti hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi moja kwa moja hapa wanakuambia mwanzo mwisho spika alivyombana Mwijage. Anakuambia alianza na sukari baada ya kutoridhishwa na majibu na maswali ya wabunge. Anakuambia wabunge nao wakang'ang'ania kuhusu mafuta ya uto. Pia anakuambia hapa deni Machinga Complex sasa lafikia shilingi bilioni 57. Anakuambia Profesa Mbarawa ataka Tazara iwapunguze kazi vigogo wake. Alafu anakuambia wabunge wataka chombo kufuatilia miradi ya maji. Alafu kwa chini hapa anakuambia agizo la JPM la washa moto Iringa, mkandarasi muke akamatwa. Umeona, hilo ni gazeti la Mwananchi. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, gazeti la Mwananchi wanakuambia hapa Mkongo Yanga akabidhi ubingwa ligi kuu Simba. Pia anakuambia hapa Njombe Ndanda ambao hesabu tupu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapo. Sasa nikamate gazeti jingine ni Mtanzania. Mtanzania hapo anakuambia sukari, mafuta ya kula, maji vya tikisa bunge. Anakuambia kitu cha dakika 15 tu, watu wanazunguka tu. Kama TRA hamwamini mkemia mkuu, pelekeni Afrika Kusini au London, dakika chache majibu unapata. Unapiga kodi, mambo yameisha. Pia nakwambia pasukari katika soko la dunia inauzwa dola za Kimarekani 390. Ukilipa kodi ya asilimia 25, VAT asilimia 18 inasimamia kwa shilingi 65,000. Leo tunalanguliwa Watanzania kwa kuuziwa sukari hiyo kwa shilingi 110,000 kwa misingi gani? Hii hayo ni maneno mpenzi mtazamaji, huyu hapa mbunge Salim Turki alipouliza jana bungeni. Afu hapo nakwambia mwendo kasi kuhamishiwa kituo cha mabasi Ubungo. Afu nakwambia Mloganzila kuchuja damu wagonjwa wa figo. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hii hapo habari katika gazeti ile hapo la Mtanzania. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma, Mtanzania anakuambia hapa kocha Yanga abwaga manyanga ligi kuu. Afu anakuambia kocha Simba ataka kuweka rekodi. Afu anakuambia ukimya wa Nicki Minaj wajulikana. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma za michezo pamoja na burudani. Sasa nikamate Sauti ya Watu. Sauti ya Watu ili hapa ni Tanzania Daima. Wanakuambia JPM aanzisha dude la kuiua CCM. Ukimwona kiongozi anazuia wanafunzi wasifanye siasa, ujue wakati anasoma hakuwa na mwamko wa siasa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Anakuambia jiji la Dar es Salaam lapewa bilioni 50 ujenzi wa kituo cha Mbezi. Anakuambia wazazi wa Lucky Vincent watinga mahakamani. Pia anakuambia Joseph Kaniki atoka jela atua Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Afu kwa chini hapa nakwambia Ndugai aitolea uvivu serikali, awataka mawaziri waache ubangaizaji. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Ukuligeuza katika kurasa zake za nyuma Tanzania Daima hapo nakwambia Waangola kuzihukumu Yanga pamoja na Rayon Sport. Alafu nakwambia Harmonize achafua hali ya hewa Instagram. Afu kwa chini hapa wanakwambia Ninje ampata mlisi wa Kambwi wa Kabwili, amuongeza mtoto wa Bitebo. Hapa nakwambia hapa Lechantre kuongeza majembe 5 Simba. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Ukikamata moja kwa moja gazeti jingine hili hapa la Uhuru.
Gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji wanakuambia mbivu mbichi uhaba mafuta ya kupikia kujulikana. Anakuambia Spika Charuka ashangazwa na wataalamu, waziri mkuu aongoza kikao kubaini ukweli. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Afu kwa juu hapa anakuambia Mwijage ushuru wa uingizaji sukari umeshuka. Ukurasa wa 5. Pia anakuambia Irani yajiandaa kwa lolote. Ukurasa wa 9 anakuambia Chirwa pamoja na Ajibu wasingefanya maajabu kesi. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukilishusha kwa chini kidogo hapa wanakuambia uhakiki vyeti vya kuzaliwa vifo vya mitandao waanza. Anakuambia bilioni 50 kuhamisha stendi ya Ubungo. Ukurasa wa 6 unaweza kukutana hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Uhuru. Ukiligeuza moja kwa moja katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Chirwa pamoja na Ajibu wasingefanya maajabu, huyo ni kesi. Katika ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Prijim aigomea Simba, anapewa Angola kuchezesha Yanga Rayon usiku. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Nikamate sasa Raia Mwema mpenzi mtazamaji. Raia Mwema hapa wanakuambia siasa za kibabe, dawa iko jikoni. Siasa za kibabe, je, dawa iko jikoni? Mpenzi mtazamaji, hilo ni alama ya kuuliza. Wanakuambia janga la kitaifa si elimu pekee, tumeua mijadala maeneo yote. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Pia nakwambia uhuru wa habari, wanakuambia hapa residual powers juu ya sheria, tuhesabu maumivu. Wanakuambia bajeti ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Anakuambia Chuo Kikuu Sokoine, anakuambia barazani kwa Rajabu. Pia mtazamaji hapa anakuambia viumbe watafuna plastiki. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema. Kwa juu hapa nakwambia vyuma vya nyuma ya pazia, rais mpya dikteta ajificha nyuma ya vita ya rushwa. Alafu nakwambia China Marekani zinapoumana kibeberu, tusisubiri kuchumbiwa. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti hili hapa. Ni gazeti zuri kabisa la Raia Mwema. Katika kurasa zake za nyuma Raia Mwema hapo wanakuambia kwa heri kwambia kwa heri Arsene Wenger, miaka 22 uwanjani si haba. Watu wanamwaga pale huyu hapa Arsene Wenger mpenzi mtazamaji, wanakuambia miaka 22 uwanjani sio haba. Pia anakuambia China pamoja na Marekani zinapoumana kibeberu tusisubiri kuchumbiwa. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Moja kwa moja mimi nikamate gazeti jingine ile hapa, Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia waumini KKKT wafura maaskofu wao kuitumikia Chadema. Wanakuambia wasikitishwa kwa kitendo cha Dr. Shaw Bagonza kuweka mbele maslahi ya Chadema kuliko dini. Washangaa ni kwa namna gani askofu wa kanisa awalazimishe waumini msimamo wa chama cha kuunga mkono. Wakaambia wamechoka kuona tangu serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani mahubiri ya maaskofu wao kila siku ni kufundisha uasi na chuki dhidi ya serikali. Zaidi ya waumini 600 watangaza kulihama kanisa hilo wakipinga kitendo cha Dr. Shaw kulazimisha askofu Malasusa atengwe. Hilo ni gazeti mpenzi, gazeti la Jamvi la Habari wanakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Afu kwa chini hapa nakwambia bei ya sukari ya zua kasheshe bungeni, Spika Ndugai afunguka akiitaka serikali kueleza umma ukweli. Waziri Mwijage apambana kusafisha hali ya hewa, serikali kutoa majibu leo. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hiyo hapa habari katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Ukigeuza kwa nyuma Jamvi la Habari hapa nakwambia TFF ya ikomalia Yanga, Africa Lion kuja na kocha mpya. Afu juu hapa nakwambia Vanessa Mdee aitaka albamu ya Grace Matata. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari. Moja kwa moja nikamate gazeti la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia Tanzania nchi ya 4 uchumi unaokua kwa kasi duniani. Anakuambia ni kutokana na viwanda, uuzaji bidhaa nje ya nchi, sasa kuzifukuzia nchi za India, Uganda pamoja na Misri. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Alafu anakuambia Jafo aonya Ubadhirifu miradi ya ujenzi wa stendi. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti ili hapa la Tanzanite. Alafu juu hapa anakuambia bilioni 8 zatolewa kutekeleza mpango matumizi ya ardhi, watumishi wa umma ongezeni ukusanyaji wa mapato, Dr. Mipango. Hilo ni gazeti la Tanzanite. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa anakuambia Mwakyembe azindua baraza la michezo. Kwa chini hapa wanakuambia wa Angola kuchezesha Yanga pamoja na Ryan Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Tanzanite mpenzi mtazamaji, ambalo linakamilisha magazeti mengi ambayo niko nakuletea siku ya leo hapa, siku nzuri ya Jumatano ya tarehe 9 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram pale unaweza kutupata kwa jina la Mkatavi TV, pia kwenye Twitter tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, nikutakie Jumatano njema pamoja na asubuhi njema.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.